Ajali ya helikopta yaua watano mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro. Helikopta ya kampuni ya uokoaji ya Kilimed Air imepata ajali katika eneo la katikati ya Kibwa na barafu juu ya mlima Kilimanjaro ikiwa katika operesheni ya dharura ya kuokoa wagonjwa wa kampuni ya Bobby Camping waliokuwa wamepanda mlima huo. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema kuwa helikopta hiyo ilikuwa ikifanya operesheni ya dharura baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wageni waliokuwa katika hatari waliokuwa tayari wamefika eneo la mlima na kuhitaji msaada wa haraka wa kitabibu. Ajali hii imetokea wakati helikopta ikijaribu kufika kwenye eneo la wagonjwa waliokuwa wanahitaji msaada wa dharura. Ni tukio la kusikitisha sana kwa idadi ya watu waliopoteza maisha, alisema Kamanda Maigwa. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watano, miongoni mwao ni wageni wawili wa kigeni waliokuwa wakienda kupanda mlima, mwongozaji mmoja wa mlima, rubani wa helikopta na daktari aliyekuwa sehemu ya timu ya uokoaji. Hali hiyo imewaacha wafuasi wa mlima, familia za waliopoteza maisha na jamii ya wapenzi wa mlima Kilimanjaro katika huzuni kubwa. Kamanda Maigwa ameongeza kuwa vyombo vya ulinzi kwa kushirikiana na mamlaka husika vilianza uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Uchunguzi huu unajumuisha uchambuzi wa kiufundi wa helikopta, rekodi za rubani na hali ya anga wakati wa tukio. Aidha, Maigwa amebainisha kuwa juhudi za kufika eneo la tukio ya hewa ilivyo katika mlima huo, jambo lililofanya operesheni kuwa changamoto. Helikopta za uokoaji kwenye mlima wa Kilimanjaro mara nyingi hutumika kusaidia wapandaji wanaokumbwa na matatizo ya kiafya, uharibifu wa hali ya hewa au ajali ndogo. Tukio hili limeonyesha hatari zinazohusiana na operesheni za uokoaji katika maeneo ya milima yenye miinuko mkubwa wa barafu, ambapo hali ya hewa inaweza kubadilika ghafla na kuathiri usalama wa ndege. Kampuni ya Kilimed Air na Bobby Camping zimesema zinaendelea kushirikiana na mamlaka za usalama ili kuhakikisha uchunguzi unafanywa kwa uwazi na haraka. Pia wanahimiza familia za waliopoteza maisha kupatiwa msaada wa dharura, ikiwa na pamoja na ushauri wa kisaikolojia na msaada wa kifamilia. Tukio hili limevutia hisia mchanganyiko kutoka kwa wapandaji wa mlima Kilimanjaro na wadau wa utalii, wakisisitiza umuhimu wa kuhakikisha kwamba operesheni za dharura zinafanywa kwa uangalifu mkubwa na kuzingatia viwango vya juu vya usalama. Wataalamu wanasema kuwa ajali ya aina hii inaweza kuchangia upungufu wa huduma za uokoaji katika eneo hili. Hivyo, kuwapo kwa mkakati imara wa usalama ni muhimu zaidi. Waziri wa Utalii na Mazingira mkoani Kilimanjaro ametuma salamu za rambirambi kwa familia na waliopoteza maisha na kuhimiza mshikamano katika jamii ya wapandaji mlima. Pia amesisitiza kuendelea kutoa elimu kwa wapandaji juu ya hatari zinazohusiana na mwinuko, hali ya hewa na usalama wa mizigo na vifaa vya uokoaji. Hadi sasa uchunguzi unaendelea huku vyombo vya usalama vikihakikisha kwamba sababu halisi ya ajali ilibainishwa ili kuzuia matukio kama haya kutokea katika siku za usoni. Helikopta za uokoaji ni kiungo muhimu katika kuhakikisha usalama wa wapandaji, lakini tukio hili linaonyesha kuwa hata operesheni za dharura zinaweza kuathiriwa na hali zisizotarajiwa za anga na kiufundi. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, utamaduni na matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya jamii yetu. Mimi ni Queen Liza, hadi wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema. Cha muhimu ni wewe kusubscribe channel yetu ili upate taarifa nyinginezo nyingi na kemkem.